Watazamaji wangu wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Je, unanitazama kutoka wapi? Mambo yanazidi kuchemka tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. President Ruto katika uchaguzi uliopita aliingia madarakani rahisi sana. Aliingia madarakani kwa kuwaambia wananchi kwamba atarahisisha maisha. Miaka 4 baadaye mambo yamekaa magumu. Yeye mwenyewe anajua kwamba wananchi wamechoka naye na hawawezi wakamrudisha. Sasa kuna kanda ambayo nimeweza kupewa kutoka upande wa Bungoma, nyumbani kwake Moses Masika Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa. Ninaelezwa Bwana Ezra, spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alilazimika kuondoka baada ya kupatwa na aibu kwa ground upande wa Bungoma kwenye mazishi. Kwa yale mazishi, kuna kijana ambaye aliweza kuinuka na kuzungumza na akasema kwamba anawakilisha serikali. Kipindi ambapo anawakilisha serikali, yeye kama vijana, yani kama youth, alikuwa na expect wananchi anapozungumza akiwaambia harambee waseme tutam. Lakini cha kushangaza, kijana yule alipokuwa anazungumza harambee, wananchi walikuwa wanajibu one term. Na imagine the third commander in chief. Can we say the third commander in chief or the third, ama tuseme kwa kirahisi tu mtu wa tatu mwenye yuko na madaraka baada ya rais, baada ya naibu rais ni spika wa bunge la kitaifa. Na alikuwa pale tu anasikia jinsi ambavyo wananchi wanasema one term. Ground imeweza kubadilika. Imagine Moses Masika Wetangula alikuwa pale, ila wananchi hawakuweza kushtuka kwamba spika yuko pale na yeye ndio yuko na mamlaka makubwa kutoka eneo la Western. Wananchi wanajibu one term. Kindly, kipindi ambapo ninakuchezea kanda hii, subscribe. Ukisubscribe utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo, tuendelee kupanuka na utakuwa umeweza kukubali kazi ambayo ninaifanya.
Wewe ukisema one term ni sawa. Hata mimi nikisema two term pia iko sawa, si kweli? Kwa hivyo mimi nimesimama hapa kuwakilisha two term. Tumeelewana vizuri? Watu wa two term sema two term. Two term. Two term. One term. Demokrasia na ni lazima tujue viongozi watafanya nini.
Tanisamea sana, homa inazidi kunilemea, ila ninazidi kupata matibabu. Ninaona mashabiki zangu hapa wazuri wanaendelea kuniambia chemsha maji, weka ndimu, weka tangawizi ili uweze kuhakikisha kwamba sauti yako inarejea, alafu homa nayo inatoroka. Hayo yote ninazidi kuhakikisha kwamba ninayameza ili homa nayo itoroke. Karibu tusonge mbele. Imefika mahala ambapo wananchi wamesema kwamba hawataki kujua iwapo kiongozi fulani yuko na madaraka kutoka eneo lao. This is Bungoma, mahala ambapo Moses Masika Wetangula anatoka. Yeye kama kiongozi ambaye yuko na mamlaka, kiongozi wa tatu ambaye yuko na mamlaka makubwa baada ya rais, naibu rais, alafu yeye. Lakini wananchi hawataki kusikia na hawataki kuhisi uwepo wake mahala pale penye mazishi. Wananchi wanasema one term. Harambee one term. Ni aibu iliyoje kipindi ambapo yupo pale mtu anasimama anasema kwamba yeye anawakilisha serikali kama kijana, na akijaribu kumotivate wananchi angalau waweze kusema two term ili huyu kijana naye aonekane kwamba yuko na ground. Masika Wetangula maybe anaweza akamtafutia kazi, wananchi wanasema kwamba one term. Mimi kitu ambacho nimeanza kufurahia kutoka kwa wananchi ni pale ambapo wameacha hii tabia kwamba mtu wetu akiwa kwa serikali sisi tumetosheka. Nimeanza kufurahia kwa sababu wananchi wameacha hiyo tabia. Kuniradhi kwa hilo. Nimeanza kufurahia kwamba wananchi wameacha hii tabia kwamba kiongozi fulani akiwa huu sisi wote tumetosheka. Hapana. Hapana. Kumbuka kwamba yule kiongozi akiwa pale anaenda kulisha familia yake, sio sisi jamii. Ndiyo tunajua kwamba Masika Wetangula anatoka Bungoma ambaye ni spika wa bunge la kitaifa. Lakini uwepo wake kwa serikali kama spika hakuwezi kukamaliza matatizo ambayo wananchi tuko nayo. Huyu kijana mwenye alisimama akisema kwamba yeye anawakilisha serikali, yeye anataka kazi na maybe ameweza kuahidiwa kwamba atapewa kazi. Lakini kuna vijana hapa nje ambao wako na masters, wako na degree, wako na diplomas, certificates, even PhD, lakini hawana kazi. The shock that is waiting for President Ruto come 2027, hataamini. Hataamini. Iwapo hatakuwa na nguvu za kujisimamia, President Ruto atapatwa na pressure, hata mshtuko wa moyo. Kwa sababu let me tell you, mimi niko kwa ground, ninaendelea kusikiliza jinsi ambavyo wananchi wanasema. Mnaona jinsi ambavyo watu waliweza kuunite pamoja 2000 was it 2002, wakafukuza serikali ya Moi nyumbani na wakapigia Mwai Kibaki kura. Ndiyo jinsi ambavyo, kuniradhi kwa hilo, ndiyo jinsi ambavyo wananchi watakuja pamoja 2027 kuhakikisha kwamba wanapeleka serikali nyumbani ambayo imeweza kuhangaisha. Hata nyinyi mumeona kwenye magazeti ya leo siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 4, siku ya mwisho ya mwezi wa 4, jinsi ambavyo yale magazeti yaliweza kusema uchumi wa taifa letu la Kenya unakuwa kwenda nyuma. The economy in Kenya under President Ruto's watch as the president is growing backwards. Uchumi unakuwa kwenda nyuma. Uhuru Kenyatta muhula wake wa kwanza aliunda uchumi. Mwai Kibaki muhula wake wa kwanza aliunda uchumi. Itawezekanaje President Ruto anapata uchumi ukiwa sawa, anaharibu uchumi huo? Hichi kitu kitafanya wananchi kukuja pamoja na kufukuza Rais William Ruto nyumbani. President Ruto yeye ndiye mtu wa kwanza, rais wa kwanza uchumi kukua kwenda nyuma. Mnaona hapo gazeti kama hili la Taifa Leo wanasema kwamba uchumi wa Rais William Ruto sasa hivi uko 4.6%. Kipindi cha Uhuru Kenyatta muhula wa kwanza Uchumi ulikuwa 5.7%. Kipindi cha Mwai Kibaki ulikuwa 5.8%. In fact, atakana kwamba uchumi wa Uhuru Kenyatta ulipungua kutoka mahala ambapo uchumi wa Mwai Kibaki ulikuwa umefika, ulipungua by 1%. Even not 1%, ulipungua by 0.1%. But William Ruto, it has decreased by 1.1%. Uchumi wa William Ruto unakuwa kwenda nyuma. And that is the reason as to why unaona wananchi kama hawa hawataki kusikia stories za William Ruto. And I'm telling you the truth. The shock that is waiting for President Ruto, he will not believe come 2027. Nyinyi peke yenu mnazidi kuona hapa jinsi ambavyo kila kona ya wananchi ya taifa letu la Kenya wanasema one term. Lakini viongozi ambao wako serikalini wanafikiri kwamba Rais William Ruto akinunua kiongozi fulani akiingia kwa serikali eti kwamba huyo kiongozi ameingia na wananchi kwa serikali. Hakuna. Atakana kwamba President Ruto aliweza kuvutia ODM ikiingia kwa serikali, haimaanishi eti kwamba ngome za ODM zimeweza kuingia kwa serikali. Never. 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 Ukosefu wa ajira, barabara mbovu kwa ground, Rais Ruto kutotimiza ahadi za kampeni na matumizi mabaya ya hela za wananchi kwa hii serikali yatachochea utawala huu kupelekwa nyumbani 2027. Imagine kanda hii ni ya leo kutoka upande wa Western, na imagine kesho Ijumaa tarehe 1 mwezi Mei, President Ruto atakuwa Western upande wa Vihiga kuongoza hafla ya Labor Day. Atwoli atakuwa pale akiwaambia yeye kama senior most politician kutoka Western, anawaambia wamuunge William Ruto. But in the same region today on Thursday 30th of April, wananchi wanaimba one term. Kwa hivyo ukiona side ambaye Atwoli yupo, wananchi hawawezi wakaunga hiyo side mkono. I don't know what is your take. Naomba niweze kupata wazo lako hapa chini. Wewe ni timu one term or two term? Asante sana.